Cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimewataka viongozi wa serikali na viongozi wa vyama vya siasa kuacha kutoa matamko ya uchochezi, badala yake wajenge utamaduni wa kutoa kauli zinazofuata misingi ya haki za binadamu na kuheshimu utawala wa sheria.
Mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba amesema kuwa hivi karibuni kumekuwa na matamshi yenye kuwatia hofu wananchi yanayotoka kwa wanasiasa na vyombo vya dola ambavyo yameleta hofu na hali ya sintofahamu kwa wananchi juu ya uwezekano wa kutokea machafuko.
Kumekuweko na hali ya kutishiana baina ya viongozi wa vyama, viongozi wa serikali hususan mawaziri, jeshi la polisi na raia kwa kauli zenye kuleta hofu kwa raia na wanachama na wasio wanachama wa vyama vya siasa, hasa kutokana na kuwa Watanzania hawana uzoefu wa lugha kama hizo. Kwa mfano, matamshi kama dikteta uchwara, ukuta, tutawashughulikia, viberiti vya gesi, sijaribiwi.
Aidha, mkurugenzi huyo pia amelitaka jeshi la polisi nchini kuacha kujenga hofu kwa wananchi kutokana na ufanyaji mazoezi wa kijeshi karibu na makazi ya watu, huku pia akilitaka jeshi hilo kuruhusu mikutano ya ndani na ile ya nje kwa vyama vyote vya siasa kwa sababu mikutano hiyo imeruhusiwa kisheria.
Jeshi la polisi liache mara moja kuzuia mikutano ya ndani na ya nje ya vyama vya siasa na kuwazuia wanasiasa kwenda watakako, kwani huku ni kuingilia uhuru wao ambao wanao kikatiba na kisheria, na hususan uhuru ulioainishwa katika ibara ya 17 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Lazima tuanze kufahamu kwamba katika katiba yetu kuna haki za kiraia na kisiasa. Hizi ni haki za binadamu, na tunasema hamwezi mkawa na demokrasia bila haki za binadamu. Demokrasia, moja ya msingi wa demokrasia ni uwepo wa haki za binadamu. Katika demokrasia tunaongelea uhuru wa kupiga kura, wa kuchagua na kuchaguliwa, na uhuru huo unaendana sambamba kabisa na haki za binadamu. Uhuru wa kujumuika, uhuru wa kujieleza, unaendana sambamba kabisa na haki za binadamu.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepyana, Channel 10.